Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kukuletea ushuhuda mkubwa. Siku ya jana tarehe 18 mwezi wa 5 2025 tulikuwa na somo zuri sana, kuwafunua adui zako waliojificha. Kipindi tunaendelea na somo hili, Mungu akaachilia ufunuo huu mkubwa. Mungu akaonyesha viko vyakula ambavyo vimefunikwa. Niligusia eneo la vyakula.
Kuna vyakula vingine unakula ni vinyesi, kinakuja ni kinyesi, lakini kimefunikwa. Kimefunikwa. Ukikiangalia hivi unasema chakula kinanukia vizuri kweli, kumbe kimefunikwa. Ila leo ukiomba kufunua vyote ambavyo adui alivifunika kitafunuliwa. Unashangaa chakula kinafunuliwa, kinatoa harufu mbaya. Unasema chakula gani kinatoa harufu mbaya kama hivi? Siwezi kula. Kwa nini? Kimefunuliwa. Kwa kuwa umeomba. Haleluya. Siku moja nimeenda Kariakoo, njaa inaniuma. Vijana wanatengeneza matunda ya kutosha pale Kariakoo, wameweka kwenye vile vikontena matunda. Nikasema ngoja basi nile matunda. Nikaenda pale kwenye matunda, nikiangalia matunda hivi naona funza wa kutosha kwenye matunda. Funza wanatembea kwenye matunda hivi, funza wa kutosha na waona kwenye matunda. Nikasema hivi watu wanakulaje haya matunda? Ha, mbona funza hivi? Nikashangaa watu wanakuja tu pale, anatoa hela pale, anachukua ndani yake, anaondoka. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Ni nini? Mungu amekifunua yale matunda uyaone katika uhalisia wake.
Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Namshukuru Mungu amenipa tena kibali, na ibada ya leo nimeifuatilia tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Namshukuru sana Mungu. Lakini nina ushuhuda mahali hapa kwa ibada ya siku ya leo. Wakati unaomba, tunaomba, tunaomba, tunaomba pale, lakini ikafika ule wakati ukasema kwamba tuwaombee watu. Katoka pale madhabahuni ukaanza kuwaombea watu, na mimi nikasema ngoja sasa na mimi niendelee kuomba pia na huku mchungaji anapoendelea kuombea wengine na mimi niendelee kuomba. Kwa hiyo nikawa ninaomba, naomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba. Vingine nilikuwa nafuata mwongozo wako pale ulikuwa unaombea wengine, kwa hiyo na mimi nachanganya kule kule, kwa sababu nilikuwa nimekaa nimeegemea kama ukuta, ceiling board. Sasa huku nimefunga macho naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba. Ghafla mchungaji, nikapatwa kama na usingizi ukanichukua, kwa sababu nilikuwa nasema mimi yani ni kama nasema nafunua vitu vyote, hata vile ambavyo naendaga sokoni na vinunua, nafunua vitu vyote, uhalisia wa vile vitu navifunua katika ulimwengu wa roho, nafunua kule sokoni ambapo naendaga nanunua vitu vya kupika, nafunua kwa jina la Yesu, nafunua. Kwa hiyo nikawa nafunua mpaka na mafuta yangu ambayo natumia, uhalisia wake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikawa nafunua. Sasa hiyo usingizi kama ukawa umenichukua, nikawa nimejikuta mtumishi nipo sokoni. Sasa ile pap, yani nimejikuta tu kama nimeruka tu pale sokoni. Sasa sehemu ya kwanza kurukia pale sokoni ni mahali ambapo nanunuaga matunda, mchungaji. Sasa nilipokuwa nimefika mahali hapo, sasa namuona yule mtu ambaye ananiuziaga matunda, yule mama, mbona sio tena mama? Yaani ni kitu la ajabu kama lina mapembe mchungaji, na limevaa nguo nyeusi na mwili wake ni ule ule yule mama. Sasa nikasema ni kitu gani? Sasa nikawa nasogea kama kuogopa fulani. Sasa na ile jitu likala linaniangalia kwa hasira kweli, likala linaniangalia kwa hasira kweli. Nikasema Mungu wangu, ni nini hichi? Sasa mimi nikawa nasogea pembeni naogopa, kwa sababu alikuwa kama na makucha marefu kama anataka kunichoma na yale makucha yake. Sasa nilivyokuwa sasa nikaacha kumwangalia, nikaangalia yale mabeseni yake ya matunda mchungaji. Mungu atusaidie sana. Nilikuta ni vichwa vya watoto wadogo. Na vile vichwa kwa sababu vilikuwa na masikio, vile vichwa vilikuwa ni vya watoto wadogo kwa sababu vilikuwa ni vimacho vidogo, vipua vidogo, vimasikio vidogo kama vya watoto, vichwa vya watoto. Vilikuwa vingi sana kwenye ile beseni. Sasa nikasema Mungu wangu, na nimekula vichwa vya watoto.
Pale nikawa naogopa. Nikawa naogopa. Sasa nikawa tena naenda tena mbele, nikawa naenda mbele. Nikaenda kwa mama mmoja ambapo sasa kabla sijamaliza mchungaji, huyo mama wa kwanza ambao nimefunuliwa hapo, ni kweli nilikuwa nikiendaga sokoni tu, nikinunuaga matunda yake, alikuwa anauza maparachichi. Nikinunuaga matunda yake kwa sababu mara ya kwanza nimeenda tu kununua pale mchungaji, nikakuta si unajua kule kwenye makarai kule pembeni mama wanawekaga mavitu vitu yao. Sasa nikaona paka mmoja mweusi ametoka. Yaani sasa ile siku ya kwanza kuja kwenda kununua kwa ile mama, nikaona paka amekuja amechungulia pale, amenichungulia, ameniangalia, afu akarudi ndani. Sasa mimi sikuwa nimetilia maanani, sikuwa nimetilia maanani. Lakini mchungaji, yale matunda ya ile mama nikiwa nikiyanunuaga, nikiyapeleka pale ndani, silagi. Nakumbuka ni siku moja tu mara mbili nimeshawahi kuyala, lakini mara nyingi sana nilikuwa siyalagi. Unakuta nimeleta nyumbani lakini nikiyafungua nakuta ghafla tu eti yameoza. Au muda mwingine tunaweka tu pale ndani mpaka yanaoza. Yaani nilikuwa napataga sana uzito wa kuyala, napataga sana uzito kuyala. Sikujua kama ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi. Sasa kwenye hayo maono sasa nikawa naendelea mbele. Nikaenda kwa huyo mama mwingine. Huyo mama mwingine hanaga shida kabisa. Yaani nikiendaga hata kununua hata roho yangu inakuwa ina amani, yani inafurahi kabisa. Naenda pale namfurahia kabisa. Pale nikawa sasa nimemwambia nipe matunda. Kuangalia hivi nikasema bora hata hapa ndo anauzaga matunda ambayo ni matunda sahihi, yani ni matunda katika ulimwengu wa roho, yani hayajabadilishwa. Nikawa nimefurahi. Sasa nikatoka kwenye hilo eneo. Nikaenda kwenye eneo lingine mchungaji. Eneo ambalo nanunuaga mboga za majani. Na kwa huyo bibi ambapo nilikuwa nanunuaga mboga za majani, nilisikia tu ndani yangu kutonunua tena, nilipata sana uzito, yani sikuwa nasikia amani ndani mwangu, nilikuwa nimeachaga. Sasa nikajikuta niko pale kuangalia ni kitu gani ambacho alikuwa anauza, kwa sababu niliomba kwamba nifunuliwe vitu vyote hata vile vya sokoni. Mchungaji, nikakuta ni nyoka, sio mboga za majani, ni nyoka, ni nyoka. Sasa pale nikawa nashangaa, Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakatakata na kula nyoka. Nikawa pale naogopa. Sasa mama yake wa pembeni ndo nilikuwa nimepata amani kununua kwa yule mama. Sasa niko kwenye yale maono nikaa nimeenda kwa yule mama. Nikaa nimeshika zile mboga nikasema bora hata Pamro anauzaga mboga ambazo ni sahihi katika ulimwengu wa roho, yani hazijabadilishwa kabisa. Nikatoka hapo. Nilivyotoka hapo mchungaji, nikapelekwa, yani najua tunapelekwa kwenye duka ambalo nanunuaga unga, mchele, sijui maharage na vitu vya sabuni za kutumia. Nikajikuta ni maeneo huko ya sokoni, nikajikuta niko hapo. Sasa mchungaji, nikaona kwa sababu na yule baba pia anauzaga pia na dagaa. Sasa nikaona wale dagaa, na mimi nilikuwa napendaga sana wale dagaa. Sasa kuangalia wale dagaa, mtumishi, ni nyoka. Ni nyoka. Sema ni wale nyoka wembamba wembamba, lakini walikuwa ni weusi. Nikasema Mungu wangu, nimekula tena nyoka wangapi tena hapa? Sasa pale nikawa naogopa, nikasema Mungu wangu. Sasa wale nyoka walikuwa ni kama wana hasira, wanataka kama wanidengulie vile vichwa vyao, wanifanyaje, wanishambulie. Sasa nikasema Mungu wangu, nyoka tena nimekula tena. Na nikwambie tu kitu tena mchungaji, nakumbuka hii wiki mbili hapa zimepita, nimekuwa sana nasikia ndani mwangu kwa ajili ya dagaa. Yaani nilikuwa na maswali mengi nasikia tu ndani yangu najiuliza dagaa, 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 dagaa. Sasa nikasema kwani hawa dagaa wana shida gani? Sasa nikawa nasema mchungaji, ngoja nitamuuliza mchungaji, lakini nikawa nasahau. Nikawa nasema kwani dagaa wana shida gani? Kwani dagaa wana shida gani? Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi, na kuna siku nilikuwa nafanya maombi nikasikia kabisa sauti, sitaki ule dagaa. Ile sauti ilikuja na ukali kidogo, sio kama siku nyingine ambayo nasikia sauti ambayo ni ya upole. Ile siku sauti ilikuja na ukali kidogo.
Nisaidie elfu moja moja. Kama una moja nisaidie.
Sasa ndo nikawa nakumbuka nikasema, kumbe alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu yani nilikuwa na sipati kutulia, dagaa wamefanyeje? Dagaa hatupaswi kula au ni nini? Sasa nikawa na maswali yangu, lakini siku wakati naomba nikaambiwa, nikasikia kabisa sauti, sitaki ule dagaa. Sasa kule kwenye maono tena nikaona kwamba dagaa wale ni nyoka.
Mungu wangu. Nikajikuta tena nimepelekwa tena sehemu ya bucha mchungaji. Pale sehemu ya bucha tunaponunulia nyama, sijawahi kuwa na mashaka kabisa kwa, lakini katika ulimwengu wa roho kumbe ni kitu kingine kabisa. Nikaona zile nyama mchungaji wanazokatiwa mahali pale ni nyeusi sana. Yaani ni nyeusi sana. Nikasema Mungu wangu, na nyama tena. Nimekula vitu vyeusi. Yaani sasa sijui ilikuwa ni nyama za watu sijui, lakini ilikuwa ni nyama nyeusi. Nikawa nimeuliza kaka ambaye alikuwa ananikatiaga pale nyama. Na yeye alikuwa kama sio mtu. Yaani alikuwa kama ni kitu fulani jeusi. Nikaniambia, wewe si umekuja kwangu, kwa nini nisikupe hizi nyama? Sasa ghafla wakati pale naendelea kuomba, yani hapo nipo kwenye maono mchungaji. Lakini kadri ninavyozidi kuomba, nikashtuka kwanza. Yes, nikashtuka kwanza. Nikasema Mungu wangu. Kabla sijashtuka mchungaji, nikapelekwa tena na nyumbani kuangalia yale mafuta ya nazi ambayo nayatumia. Nikawa nimejiona nimeshika, nikasema kumbe haya ni mafuta halisi hayajabadilishwa. Sasa hapo nilipomaliza nikashtuka. Nikasema Mungu wangu, ni vitu gani hivi ambavyo nimeviona? Mbona kama ninaota au ni maruerue? Basi nikasema kule niendelee kuomba kwa sababu ulikuwa bado unaendelea kuwaombea wale watu. Nikasema okay, ngoja na mimi niendelee kuomba. Nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Sasa mchungaji, wakati naendelea kuomba, nikarudishwa tena pale maeneo pia ya sokoni. Lakini kuna mtu mweupe alikuwa amenishika mkono. Alikuwa amevaa mavazi meupe sana. Akanishika mkono. Akanipeleka, akaanza sasa kuniongoza mahali sahihi ambapo natakiwa kununua vitu. Akaanza pale kwa matunda, ile mama ambaye ananunuaga matunda anapataga sana furaha kwake, anakuwa na amani kubwa sana. Akanipeleka kwa yule mama, akaniambia hapa ndo ninataka uwe unanunua matunda hapa. Nikamwambia sawa. Akanipeleka tena sasa wakati tunatembea kwenda sehemu nyingine hiyo ya kununua mboga za majani, kuna kaumbali kidogo kama hatua kama 10. Sasa tukawa tunazunguka lile soko sababu ni soko likubwa. Sasa sijui ndo pale alinifungua macho ile mtu alivaa nguo nyeupe. Sasa ghafla nikawa naona vitu katika uhalisia wake kwenye ile soko mchungaji. Nikawa naona ni wengi sana mchungaji, wanaouza kwenye lile soko wengi sio watu mchungaji. Yaani kwa naona ni watu wamevaa manguo meusi. Sasa nikawa nashangaa, ile mtu akaniambia usiogope. Nikawa ni kama na hofu, ile mtu akaniambia usiogope. Sasa ndani mwangu mimi kule nikawa najiuliza maswali kama kwa namna hii tutaponaje? Tutaponaje kwa namna hii? Na ukiangalia kule juu ya anga lote la hilo soko nilikuwa naona yani kama sijui niseme ni njiwa weusi mchungaji wamejaa kwenye ile soko, kwenye anga la hiyo soko. Sasa nikawa nasema Mungu wangu, kwa namna hii tunaponaje? Akaniambia usiogope, na ndio maana nimekuonyesha yote haya. Sasa tukawa tumefika pale kwa yule mama ambaye ananunuaga mboga, na ndio yule mama ambaye nilipata amani tena ambapo kununua zile mboga. Akaniambia hapa ndo mahali ambapo nataka ununue mboga za majani. Nikamwambia sawa. Akatoka hapo akanipeleka kwenye bucha lingine, akaniambia hapa ndo ninataka uwe unanunua nyama. Nikamwambia sawa. Akanipeleka tena kwenye duka sahihi la kununua vitu, hii maharage, unga, mchele. Alinipeleka kwenye lile duka la mwanzo nilipoona wale dagaa, sio dagaa ni nyoka, lakini aliniambia utanunua vitu hapa lakini dagaa usiguse. Ndio kitu alichoniambia. Lakini dagaa usiguse. Nikamwambia sawa. Alivyoniambia tu vile, ghafla nikashtuka kwenye ule usingizi. Nikashtuka kwenye ule usingizi. Sasa nimetoka kwenye usingizi mchungaji, nikawa najiuliza Mungu wangu, nimeshakula vichwa vya watoto, nimeshakula nyoka. Na sasa wakati natafakari nikawa napata kujua, nikapata kujua mimi mara nyingi mchungaji, ni kila kitu ambacho sio sahihi napatwa usingizi mzito sana. Yaani hata kama nikiwa labda nasikiza mahubiri au nikiwa labda naendelea na kazi zangu naandika kitu labda na niko tu na shughuli zangu, najikuta nina usingizi usio wa kawaida. Hapo najua kwamba kitu ambacho nimekula sio sahihi, sio sahihi. Kwa kweli mawazo tena yakarudi. Wiki hizo mbili nimekula sana dagaa, nimekula sana dagaa, nikasema na ndio maana nikiwa nakula usiku yake siwezi kuomba mchungaji. Siwezi kuomba. Nakuwa siwezi kuomba kabisa usiku. Siwezi yani nikilala siwezi tena kuamka tena usiku kwa habari ya kuomba. Lakini Lakini namshukuru sana Mungu ameyafunua yote haya. Mungu ni mwema sana, hataki tuangamie, hataki tuangamie, na ndio maana anatuonyesha yote haya. Ninamshukuru sana Mungu sana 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 kwa neema hii ambayo ameachilia katika ibada ya siku ya leo. Mungu ni mwema sana, naamini kwamba hata siku ya leo atazidi kufunua vingi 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 ambavyo nilikuwa sivijui, vingi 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 sana ambavyo nilikuwa sivijui. Namshukuru sana Mungu.